Waswahili, Waswahili jamani, picha zote ambazo walizoposti katika akaunti zao Haji Manara pamoja na bibie Zailisa wamezifuta.
Na Zailisa picha zimekokorotolewa,
Picha zimefutwa jamani, maana yake ni kwamba penzi limekwisha.
penzi limekwisha, uwa jeusi Mswahilina.
Uwa jeusi.
Bwana, kupitia mitandao ya kijamii habari hizi ambazo zimeanza kuvuja tangu usiku wa jana, usiku wa manane, mimi na Mswahilina tukasema hapana, wala tuwezi kwenda kulala mpaka tuhakikishe haya makontena yaliyoshuka bandarini tunayafungua, na ninyi wasikilizaji na watazamaji wa AfroMedia mmepata kujua kinaga ubaga kinachojiri. Sasa bwana, jana usiku Zailisa aliweza kuvujisha taarifa za kuvunjika kwa penzi lao, huku akimshutumu Haji Manara maovu mengi sana kwa mujibu wake yeye ameyafanya.
Na katoa mazito kweli kweli
Miongoni mwa maovu hayo ameelezea kwamba mtoto wa dada yake Zailisa ambaye alikuwa anaishi nyumbani kwa Haji Manara alikuwa anatakwa kimapenzi kiasi cha kusema kwamba alikuwa anashikwashikwa vifuu vyake kifuani,
kimapenzi na Haji Manara. Lakini pia vile vile alikuwa akitumiwa viji 50,000 huko shuleni kwa ajili ya kutaka kumhonga.
vihongohongo. Lakini Haji Manara naye hakukaa kimya usiku huo wa jana. Najua ndio kwanza kumepambazuka na nakuletea habari hii moto moto. Hakukaa kimya Haji Manara, aliweza kujibu jumbe hizo kwa kusema kwamba nilimtoa huyo binti yako huko shule za Kayumba. Lakini pia Manara alimshutumu Zailisa kwamba chanzo cha migogoro yote ni yeye kutokaa kimya pale ambapo watoto wake Haji Manara walipokuwa wananyanyaswa na Zailisa kiasi cha kunyimwa ugali.
Akasemaje nani Zailisa kwamba si nyumbani kwetu ambapo sisi tukipika mpaka watu wanasaza, lakini pia mpaka wengine wanampapaka na mbwa.
Mswahilina, mimi nimesikiliza vizuri hayo yote uko sahihi, lakini alichozungumzia zaidi na zaidi Zailisa kwamba aliuliza kwanza, chakula gani unachozungumzia?
Chakula hicho hicho ambacho watu wanakula na kusaza.
Hiki hiki ambacho tunapika mpaka mbwa wanasaza. Bwana. Lakini kubwa zaidi sasa tumepita pita katika mitandao kuhakikisha hii ni kiki ama ni kweli. Mimi na Mswahilina tunakuhakikishia penzi limekufa.
Hii ni kweli kwa sababu siku tatu penzi hili limevuja, lakini siku tatu kabla ya hapa jamani, Mange Kimambi aliposti akasemaje, Zailisa na Haji Manara wamechafua hali ya hewa, lakini hakutaka kusema nini.
Hali ya hewa wai kwenye hapo.
Watu wengi tukaanza kuweka maswali kwamba jamani, twende tukasubscribe kwenye app yake ya Mange, lakini watu ambao tupo kwenye app
Biashara, biashara, ile ni biashara. Sofa aliwasanua watu mapema sana, lakini tumejaribu kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram ya Haji Manara mwenyewe pamoja na Zailisa, tumegundua kwamba zile movement ama zile moment ambazo walikuwa wanashare pamoja na kuchukua video zote zimefutwa, sio kwa Zailisa, sio kwa Haji Manara. Hii ni ishara mbaya kwa wanandoa hawa. Sisi tunawajuza tu kwamba hawa sasa walipofikia hawapikiki chungu kimoja. So far hii ni kapu miongoni mwa kapu ambazo zilikuwa zina kiki na kutikisa sana mitandao ya kijamii kila inapopostiwa, lakini chanzo cha mgogoro huu bwana, tuna throwback kwa Maimartha. Siku baada ya Hamisa Mobetto kuolewa, ilisemekana kwamba Maimartha aliripoti kwamba mke wa Haji Manara hakuweza kurudi nyumbani na aliweza kwenda kwa ex na akakaa wiki nzima.
Kwa ex
Imagine, nzima.
wiki nzima
So far Haji Manara aliweza kuja juu sana na akamwataki Maimartha akidai kwamba anaingiliaje mahusiano ya watu ya ndani na kutoa taarifa za watu za ndani. Kumbuka hawa ni master.
leo limemshuka, leo imeshuka.
Leo limemshuka. Ningeimba ule wimbo hilo, ulijifanya wewe ni kijana sana.
Oh. Kijana Leo umepigwa na kijana mdogo, aibu imekupata
Kiko wapi sasa?
jamani.
Hey, sasa haya yote yanajiri baada ya Zailisa kuyasanua mahusiano yake kupitia mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba hawa ni mastaa, najua wasikilizaji na watazamaji wanapata habari hizi kupitia kwetu, lakini wapo ambao
Lakini kubwa zaidi pia katika mitandao jamani ni kile ambacho alichokiandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram muda mfupi, muda mfupi baada ya Zailisa kuposti na kuchafua hali ya hewa.
Haji Manara amezungumza nini hapo?
Kwamba
Kikubwa nilisoma ule ujumbe, amesema naye mazito mazito, yani inaonyesha wote wanashutumiana.
Haji anasema hivi. Lakini Haji anachosema yeye ni kwamba familia yake ni bora kuliko kitu chochote. Kaposti picha pale ambayo inamuonesha yeye
Isipokuwa Mungu tu wa mbinguni, Mungu aliye juu.
kwamba anachosema zaidi nani Manara ni kwamba familia yake ndio bora, iko juu ya kila kitu.
Haji Manara. Na hii yote inadhihirisha ile kauli ya kusema kwamba watoto wake wanateswa. Sasa kama watoto wanateswa, hawezi kuishi na mtu ambaye anatesa familia yake. Najaribu kuifafanua hivyo.
Lakini pia vile vile huyo huyo ambaye anasema anatesa familia yake, na kasema kwamba yeye hakutesa, kama ni chakula alikuwa akiwapa mpaka wanakula paka.
Hii nadhani ni ishu ya ndoa na mahakama za ndoa zipo, wanaweza wakaenda kutafuta usuluhishi huko. Tunarudi kwenye njia ambazo wanazitumia. Sasa tuache ushabiki pembeni. Sawa? Tuache unazi pembeni. Sawa?
Njia za kuingia mitandaoni.
Hizi njia za kuingia mitandaoni na kuanika mambo yenu nyeti kwetu sisi tunaona sio njia sahihi. Nikiwa kama mwanahabari ambaye najuza umma, umeona bwana, comment ni nyingi sana. Yaani ukisoma comment watu na comment za ajabu.
Na kuna comment za ajabu humu. Kuna Abdalla Kichwa. Ila watu wa Mbeya jamani duniani.
Bwana, tunakujuza hii hapa. Hii ni habari ambayo imeanza kutrend tangu jana usiku, na kubwa zaidi Haji Manara na Zailisa penzi limeend. Comment zimekuwa nyingi sana kwenye posti zao kiasi cha kwamba hata MC Mboneke nimemuona muona hapa anasema eti imagine, anajaribu kuimagine,
Lakini wengine wakishauri pia. Amesema imagine kwamba namna gani pale anachokizungumza nani Zailisa.
Ah, bwana we.
Jamani, ila mambo ya nguoni. Ila jamani, kiukweli niseme ukweli tu Mswahili, na nimeamua kusema leo siku ya kusema kwamba hili jambo jinsi ambavyo walivyolileta kwetu sisi, mambo ya ndani kweli kweli.
Limetuzidi kusema kweli. Sisi kweli tunapenda kufuatilia habari, lakini hii ni zaidi ya habari, imetuzidi.
Hii imetuzidi umri.
Imetuzidi umri.
Sasa mambo ya ndani mnataka kutuletea mambo ya nje, mnatuletea nje. Sasa inakuwaje? Lakini kikubwa ambacho anachosema
Lakini mimi na kitu ambacho pia naona, kwa sababu walipatana kimtandaoni mtandaoni. Unajua walipatana kimtandaoni mtandaoni, wanaachana mimi nakuhakikishia hawa wamepatana kimtandaoni mtandaoni.
Hapana, si kimtandaoni tu kwa sababu labda ni mastaa. Hawa ni kwa sababu mastaa.
Ukipatana kanisani kanisani, mkioana kanisani kanisani, mtavunja ndoa kanisani kanisani. Sasa hawa walipatana mtandaoni, wanavunja ndoa mtandaoni, lakini katika kuvunja
Jamani, attention. Tumekutana kimjini mjini, tutaachana kimjini mjini.
Lakini kubwa zaidi wanapoachana wanawanufaisha, mnamwaga mchele kwenye kuku wengi.
Lakini kuna jamaa mmoja bwana anasemaje? Msikute mnafanya kiki ili mradi kuzimisha issue ya Simba leo.
Hii sio kiki.
Siwaamini sijui kwa, lakini hii sio kiki.
Hii sio kiki, na kukatalia Mswahilina, hii sio kiki.
Kweli Simba nani, habari ya Simba itashuka,
Na tunawaambia hivi kwa sababu wameamua kuleta mtandaoni, yasiende mahakamani.
Haiende mahakamani.
Yasiende mahakamani.
Wamalize kifamilia.
Hatutaki kusikia Haji Manara anampeleka Zailisa mahakamani, wala Zailisa anampeleka Haji Manara mahakamani. Hatutaki kusikia hicho kitu.
Na bana,
Mmeleta mtandaoni, mtuachie mahakama mtandao.
mimi niseme tu katika kikao cha mwisho wanaume tulivyokaa kwamba mambo ya ndani tunamaliza ndani, lakini pia vile vile mwanamke akikuanika au akikusema mbele ya watu, na wewe usimjibishe, muite chumbani, mkalishe, ikiwezekana huko ndani huko ndo umbabue ufanye.
Yaishe ndani. Muite chumbani. Muite chumbani. Labda kama uko chumbani na magani vipi? Lakini kama chumbani kuko salama, muite chumbani.
Lakini shekhe wangu mwite chumbani.
Una namna kuzungumza.
Mwite chumbani malizane. Kuna fimbo yao ya kuwapiga.
Unamwita mama nani? Hem, njoo hapa.
Kuna fimbo ya kuwapigia ndani. Kuna fimbo yetu tunaifahamu wanaume katika kikao chetu cha mwisho kwamba mwanamume labda pengine Manara hakuwepo katika kikao cha mwisho.
Hakuwepo. Huenda hakuwepo.
Lakini bwana usiku wa leo amini,
Labda aliona shaoa, kwa hiyo hana haja na kikao.
lakini bwana kikubwa jamani, jamani hii container la mapema sana, mapema sana, alfajiri.
Alfajiri tunafungua. Lipo lingine tulishalishusha usiku kwa usiku, lakini hili ni la alfajiri tunalifungua upate kusikiliza
Lakini kesho jamani nitafuatilia zaidi kwa undani zaidi baadaye.
baadaye.
Baadaye tena hiyo.
Baadaye tutafuatilia vizuri.
Maana sema bwana jamani hii sasa hivi saa 10 za usiku.
Saa 10 alfajiri hii.
Ndio maana mimi ninahisi usiku huu.
Wewe mbea.
Aya. Yani hatujalala.
Bwana, hii hapa ni AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Kumbuka tulio baadaye.
Kesho tunadili na Mange. Jamani hii saa 10 usiku ndugu zangu.